Ubingwa, mnadhani kwa timu ambayo mnayo mna uwezo wa kuchukua ubingwa kwenye nanili kombe la shirikisho? Furaha yako imezidi sana mkubwa.
Hii Simba unaifananisha na kitu gani JB? Hii Simba unaifananisha na kitu gani? Simba hii unaifananisha na kitu gani? Liverpool.
Haya jamani, asante sana.
Hatuwezi kumwangusha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simba ile pale nusu fainali, japo kete ni moja, lakini ni kete ya hatari mno. Achana na Elie Mpanzu Kidasawala, ile ni volcano, ni hatari kweli kweli. Unaona pale mbele ambapo wanaweza kuwavuruga Al Masry. Wenyewe wamejaribu kuleta mchezo wa kitoto wa kuanguka, lakini siku ya kufa utaichelewesha tu. Kama umeandikiwa kufa utakufa tu.
Moja ya kauli ya mzee Hassan Dalali akisema Waarabu kama Young Africans tuwapelekea watu wafupi, sisi Waarabu tuwapelekea watu warefu. Ndio kitu ambacho Simba Sports Club mmekifanya, Mwarabu kufa na kumkampa basi la BM.
Wao walichokichagua walichagua Yanga waelekeze. Yanga hana jipya la kumwelekeza Mwarabu zaidi ya kumpoteza tu. Sawa, sisi mbinu hizi tunazijua. Na maana tulimwachia Yanga awadanganye Al Masry. Nadhani wamewadanganya na ukweli wameujua. Bora wangekuja na mbinu zao wakacheza mpira wao kuliko kumtegemea Yanga aliyefeli. Yanga niliwaambia goli moja Benjamin Mkapa upate bilioni 2 na milioni 500. Wamefeli. Leo Yanga atamwelekeza mtu kitu. Akili za kufeli, wavimba macho ndo walivyo washawishi wa maarifa. Sisi tuko nusu finali, hatuna shida, tunafurahi. Yeah.
Unaweza kumwambia mtani baada ya kufuzu nusu finali?
Ninamweleza kila siku, asipokubali kujifunza ataumia sana. Na leo namwambia tunawatafuta mpaka kwa wake zao, sababu wao wanafanya jeuri, wamenunua mpaka jezi za Al Masry. Tunawatafuta leo mpaka kwa wake zao. Ubaya ubwela tunao, wajifiche kokote, leo tunao. Leo ni furaha ya aina yake.
Tuna furaha ambayo haielezeki. Tunasema tunavuka, tumevuka. Mzigo huu hapa. Document imekuja uwanjani. Sina ujanja ujanja.
Lakini na tumemwona Dese Mukwala amefunga bao la kuwafanya Simba kuelekea kwenye mikwaju ya penalti.
Football ina mambo mengi. Unaweza ukaona ulikuwa ipo upande wako, baadaye karega. Hiyo ndio football. All in all, tuwapongeze wachezaji wetu, wamepambana. Level kama hizo hatujawahi kufikia. Kwa sababu mambo tu mwaka 92, 90 na ngapi? Sasa hivi nakuchukua hii. Sina maelezo mengine. Na tukichukua ninafikia cha kufanya kwa wachezaji wetu. Hii nimeanza tu. Hii ni moja. Kamara Pimpin.
Kwa Kamara rasmi anapewa.
Kesho nakuja ofisi za Simba, nimeshaongea na kina Ahmed, nimemwambia kesho nafika hapo kwa ajili ya kukabidhi document kwa Kamara Pimpin. Kiwanja chake hichi hapa toka Dalali mwanamke. Sina maelezo mengine. Nimemaliza. Baba, baba. Nimeisha.
Dalali, kuna watu wanasema mmecheza na timu dhaifu.
Baba, timu za hivi ndugu yangu. Wakati wanakuja huku ilikuwa hatutoki, sio? Mzigo ulikuwa mrefu. Watu walikuwa asilimia 10 ya kuvuka. Sasa hivi kwa dhaifu. Ndugu yangu, ama mko dhaifu. This is Simba kwa Mkapa hatoki. Sisi ndio wenye Mkapa na wenye huu uwanja, tunaomiliki uwanja.
Tulipewa uwanja. Na wengine hao wanaingilia tu.
Wasindikizaji au tepeo wasindikizaji tu. Document ya Kamara hii hapa.
Uwanja wa kwetu tulijengewa.
Document ya Kamara hii hapa. Mnaona vizuri?
Zungumza na Kamara sasa hivi.
Kamara, this is your plot, 400 square meter in Kigamboni Kimbiji. Tomorrow, me and my team will come there to give you this document. Congratulations, nigga. This is for yours. Square meter 400 hiyo baba. Unaona hiyo?
Kakabidhiwa pin pin.
Inaisha hiyo. Pin pin kama.
Wakati unaenda kwenye mikwaju ya penalti labda ulikuwa kwenye hali gani?
Nilikuwa na hali ngumu sana shehe wangu, usidanganye. Nilikuwa na hali mbaya. Yaani sukari ilikuwa juu mno ndugu yangu. Na miaka 37 lakini na sukari 50. Kwani nilikuwa nishakufa. Shehe wangu.
Pin pin. Zungumza na mashabiki wa Simba.
Kwa maana mashabiki wa Simba tunahitaji kwa tuwapongeze viongozi wetu. Viongozi wetu, mwekezaji wetu Mo Dewji, haya ni matunda ya mdhamini wetu. Amewekeza hela yake, ametuletea watu, benchi la ufundi, wachezaji wazuri. Mistake ndogo ndogo tunarekebishana. Nimeona kuna uzito kidogo, tunarizika mapema, lakini mambo kama hayo yanarekebishika. Sababu mpinzani wetu sasa hivi ni Zamalek. Ana experience zaidi ya Masri. Kuna bidi tukae chini tuweze kupanga mipango ya mauaji ya halaiki. Mauaji ya jao ni ya halaiki. Sio, unaelewa vizuri. Eh bwana, Kamara Pimpin.
Hii tumevuka.
Tunashukuru sana Mkwala Onye Mpanzu, wametuheshimisha sana, wamepambania timu mpaka tumefika hapa, wametupa furaha kubwa sana. Mwenyezi Mungu awazidishie. Pia pamoja na Kamara naye, Kamara tumshukuru sana Kamara, amefanya save nzuri sana mpira wa leo.
Kwa hiyo tunashukuru sana, tuende kwa historia yetu kwa mara ya kwanza nusu finali yetu tunaingia Simba. Nasema hivi, ili kombe lazima ije Dar es Salaam hapa.
Watani walikuwa wanasubiria tu
Watani tumeziba midomo. Mpanzu kaziba mdomo, Mkwala kaziba mdomo, ambako na waziaki leo ni mwaziba midomo. Na nimefurahi sana. Nimefurahi sana tumeziba mdomo kila kitu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu hii kombe tunaleta Tanzania hapa Dar es Salaam.
Kituo kinachofuata dhidi ya Zamalek sasa.
Zamalek sisi anatujua. Zamalek anatujua.
Lakini na nyinyi
Mara mwisho tulimvua ubingwa. Mara mwisho tulimvua ubingwa anatujua. Na hapa anatetemeka, anatetemeka, anatetemeka. Nasema hivi, no chama no nonga, Simba imeingia nusu finali.
No chama?
No nonga.
No.
Simba imeingia nusu finali. Hii ni Simba ya kina Ua.
Mlianza kwa kujiamini sana, pengine mlitegemea kupata hiki ambacho kimepatikana leo?
Hatutegemea. Mimi najua mechi inaishia 4, lakini dakika za mwisho naona kama mechi imetelemea, lakini Mkwala akatushusha katika tuokoa.
Watu walikuwa wanaomba mtoke kwa penalti, kwa maana wakisema kwamba uwezo wa Kamara bado ametoka kwenye majeruhi, lakini leo mmeondoka kibabe sana hapa.
Yaani kibabe sana. Ni historia kubwa sana. Ni heshima kwa mpira wa Tanzania. Simba imeingia nusu finali. Ndio matokeo makubwa 2-0. Tumesonga mbele kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Kamara tunampa hongera, ni bonge la kipa, na Kamara tutazidi kumlinda Kamara aendelee kubaki milele.
Mtani wako kesho anacheza. Anamtizima dabi.
Hiyo nipo hapo mabaya, yule anafungwa.
Dar es Salaam dabi hiyo.
Yule anafungwa.
Anafungwa.
Alikuwa busy na mechi hii.
Acha wewe.
Alikuwa busy na mechi hii anafungwa.
Kwani alikuwa anafuatilia?
Alikuwa anafuatilia sana. Hii mechi ameicheza sana.
Ameicheza.
Ameicheza sana.
Bwana mimi
Sasa leo kesho yeye kazi anao yeye.
Ndio.
Jamani, mimi siwezi hata kusema. Siko sawa, naona kama
Furaha imepitiliza. Bwana wewe uelekea wapi sasa hapo JB?
hata si gari kwa. Haya jamani. Natafuta wenzangu hata sio.
Hiyo ni JB kama ambavyo nashuhudia kweli kweli.
Sasa baada ya kuingia nusu fainali mna mategemeo makubwa labda kuelekea mbele kuchukua ubingwa. Mnadhani kwa timu ambayo mnayo mna uwezo wa kuchukua ubingwa kwenye nanili kombe la shirikisho?
Wewe.
Furaha yako imezidi sana mkubwa.
Hii Simba unaifananisha na kitu gani JB? Hii Simba unaifananisha na kitu gani? Simba hii unaifananisha na kitu gani? Liverpool.
Haya jamani, asante sana. Tafuta wenzangu hata sio.
Hiyo ni JB kama ambavyo nashuhudia kweli kweli.
Sasa baada ya kuingia nusu fainali mna mategemeo makubwa labda kuelekea mbele kuchukua ubingwa. Mnadhani kwa timu ambayo mnayo mna uwezo wa kuchukua ubingwa kwenye nanili kombe la shirikisho?
Wewe.
Furaha yako imezidi sana mkubwa.